Ndiyo, karibu tena katika kipindi cha 4 ambayo kinahusika na uwema wa Mungu. Na leo tutaangalia uaminifu wake, ni sehemu ya uadilifu wake, kuthibitisha kuwa mkweli. Kama uhalisi wa Mungu ni swala la yeye kuwa mkweli na unyofu ndio kusema kwake ile kweli, basi uaminifu wake huonyesha yeye ni wa kweli. Okay? Unaweza ukasema kwamba mimi ni mkweli, na unaweza ukawa unatangaza kwamba wewe ni mkweli, lakini kama huthibitishi ule ukweli bado itakuwa ni maneno tu. Mungu hutimiza ahadi zake zote kwa sababu ya uweza wake usio na kipimo. Hawezi kujipangia jambo asiloliweza. Hapa pia tunaona tofauti yetu na yeye. Hawezi kusahihisha neno lake wala kuvunja ahadi zake. Ni kwamba yeye anaposema kitu hatahitaji kusahihisha au kurekebisha, kwa sababu yeye si mjua yote, anajua kila kitu. Kwa hiyo yeye anapotamka kitu anajua kwamba itawezekana, na atajua kwamba hata ile aliyokuwa tuseme kufikiria ni nzuri na ni yenye haki na inatakiwa kufanyika. Paulo anaonyesha kwa ufupi zaidi, anasema hivi: yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Unaweza kusoma hiyo katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 24. Maelezo hayo kwa Mungu ni mwaminifu unaweza ukazipata katika Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9, Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 22, wa Timotheo wa pili 2:13 na waraka wa kwanza wa Petro sura 4 na mstari wa 19. Kwa hiyo tunaweza tukaona mara nyingi sana katika maandiko yetu ya Biblia kwamba yeye ni mwaminifu. Kila mara anapotoa ahadi anatimiza, na tutaangalia ahadi chache ambayo alikuwa anatimiza kama mifano. Unakumbuka Abrahamu katika Biblia aliahidiwa kwamba atapata mtoto, na atapata mtoto pamoja na mke wake Sara. Wakati huo walikuwa ni wazee, walikuwa na miaka nafikiri Sara alikuwa na miaka kwenye 70 hivi, na Abraham alikuwa anakaribia 100, yuko kwenye 95. Unajua mama ambaye amefikia miaka 70 na kitu hutegemei kwamba atazaa. Na isitoshe alikuwa hajazaa wakati wa ujana wake. Alikuwa amethibitika, watu walijua huyu ni tasa, hawezi akazaa. Na ahadi hiyo kwake ilirudiwa na Mungu mara nyingi. Alikumbushwa kwamba utapata mtoto, utapata mtoto na huyu mama. Lakini katika kusubiri, katika kuona muda unapita, wakafanya kujaribu kumsaidia Mungu. Kwa hiyo Sara akampa mtumishi wake kama mke na akapata mtoto ambaye ni Ishmael. Kwa hiyo Abrahamu ni kama vile alijaribu kumsaidia Mungu. Lakini Mungu alithibitisha. Na ukisoma sehemu hiyo, nenda katika kitabu cha Mwanzo, soma sehemu hiyo, kwa sababu inavutia sana, ni maelezo ambayo yanavutia sana. Hapa ni sehemu moja pia ambayo Mungu alijivaa mwili wa kibinadamu na alienda kumtembelea Mungu kabisa, na alitoa hiyo ahadi. Na nakumbuka kama nakumbuka sawa, alisema mwaka kesho wakati huo utakuwa unaye mtoto, na kweli ilifanyika hivyo. Tukiangalia wana wa Israeli, ukisoma juu yao tunajua kwamba kuna wakati walitekwa na wakapelekwa ufungwani, na walikaa kule kwa siku nyingi, na Mungu alitoa ahadi kwamba atawarudisha katika taifa lao, katika nchi yao. Na muda ulipita mrefu, lakini kwa kweli alitimiza. Kwa hiyo Mungu anatimiza zile ahadi anazozitoa. Na kama ilivyo na tabia zingine za Mungu, tuwe wenye haki, tuwe wa kweli, tuwe nini na nini, Mungu anataka sisi pia tunapotoa ahadi tutimize ahadi tunazozitoa. Tusiwe wepesi wa kuahidi watu hivi hivi tu halafu kukosea.
Ndiyo, ni kweli kuna wakati unashindwa. Hiyo ni hali ya kibinadamu kwa sababu sisi hatuna uwezo wote wa Mungu. Lakini tusiwe wepesi wa kusema kwamba oh, nitafanya, halafu tunapuzia. Hiyo haipendezi hata kidogo. Watu wa Mungu wasilitoe neno lao bila ya kufikiri. Wanaona wanapotoa neno lao walifanyie uaminifu. Soma Mhubiri sura ya 5 na mstari wa 4 hadi wa 5, unaweza ukaona hiyo. Na sio kwamba tutimize ahadi tuliyomtolea Mungu tu, bali hata yale ambayo tunawaahidi watu. Kwa hiyo kama unataka kusoma zaidi, nina sehemu chache hapo. Kuna Zaburi 61 mstari wa 5 na wa 8, Zaburi 66 mstari wa 13, na soma pia Joshua sura ya 9 na mstari wa 16 hadi 21, inaeleza juu ya mambo hayo. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni kipindi kifupi kidogo ambayo inaeleza juu ya kutimiza ahadi na kwamba Mungu anatimiza ahadi zake zote, na wewe na mimi pia tunahitaji kuiga hiyo tabia. Tusiwe wepesi wa kutoa ahadi kama hatuwezi kutimiza, na tusitoe ahadi kamwe ambayo hatukusudii hata kuitimiza. Tuwe wa kweli katika mambo kama hayo, tuwe watu ambayo wanaaminika katika jamii. Iwe ni nembo ya Wakristo, tunaaminika na yale tunayosema na kwenda kuyafanya pia. Yes, kipindi hiki kinaishia hapa. Bado tunazo tatu katika sehemu hii ya uwema wa Mungu na jinsi yeye alivyo. Na kama kawaida, kama unapenda mafundisho hayo, waambie wenzako waje kuangalia na wao na wasubscribe wapate vipindi vyote. Na mpaka hapa tutakapoonana tena, Mungu akubariki sana.